Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Jaa rajulun ila nabii sallallahu ala nabii, mmoja katika watu walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, yashtaki lahu qaswata qalbi, huyu mtu ashitakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ususuavu wa moyo wake, moyo wake umesusua. Ya'malu alharamu wala yubali, afanya ya haramu ya kumkera na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajali. Moyo umekufa, umepoteza uhai wake. Qala alayhi salatu wassalam, na hadithi ni Abu Darda amepokea Imamu Tabarani na akaisahihisha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alayhi rahmatullah. Mtume akamjibu mtu yule kwa kumwambia, at'im yatiman, mlishe chakula yatima, wamsah ala ra'sih, na shika pangusa mkono wako katika kichwa chake. Yalin qalbuk, itakuwa laini moyo wako, ususuabu utaondoka. Watuqdha hajatu, na haja zako unazozitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zitakidhiwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina miskinan wa yatiman wa asira. Na miongoni mwa sifa za wacha Mungu wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwalisha, hutoa katika vyakula waruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalisha wa mwanzo masikini, kisha mayatima wakakumbukwa, waasira na wale walioko magerezani. Wacha Mungu wakawajali, wakajua kuwa kuna haki za watu wa namna hii, wakayafanya haya. Wallahi hizi historia hii ambayo tumehadithiwa na watoto hapa, ikiwa moyo wako uko hai, wallahi utakuwa umegusika katika hali moja ama nyingine. Na ikiwa moyo wako uko hai, ni kipimo tosha cha kupima moyo wako. Angalia moyo wako namna ulivyo, umehisi namna gani. Kama ulikuwa unaona tuna historia kawaida imepita ikaenda zake, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe moyo, kwa maana una moyo kama alivyosema Imam Al-Ghazali alayhi rahmatullah. Jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ashabihi, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake, dhata yawmin, siku moja, faqala, akawaambia, ana wakafilu al-yatim, mimi na yule mwenye kulea mayatima, kahataini fil janna, ana wakafilu al-yatim fil jannati kahatain, mimi na yule ambaye atawalea mayatima tuko hivi, mimi na yeye peponi tuko hivi. Akaashiria wa ashara bi usbi'aihi sababa wa alwusta, akaonyesha kidole chake cha shahada na kidole cha kati. Wallahi, yoyote mwenye kuiga mfano wanaofanya ukhtiraya na wengine katika waja wema, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake sallallahu alaihi wasallam Tayari amembashiria janna. Alyatimu huwa dhalika at-tifl, yatima ni yule mtoto ambaye lam yablugh, hajakuwa bado, wafaqada walidahu, na amepoteza mzazi wake wa kiume, na mara nyingine kapoteza baba, akapoteza na mama yake. Man lahu fil ard, nani wa kwake, nani anayemhusu, nani atakuwa na yeye katika maisha haya, nani amwangalie mtoto huyu? Illa ulaika almuhsinun, isipokuwa watu wema wa namna hii, alladhina yadhummunahum ila auladihim, ambao watawachukua wakawakumbatia wakawapeleka kwa watoto zao wa kuwazaa, fi buyutihim ila usratihim, katika nyumba zao, katika familia zao. Hadha rajulun yaqul, huyu mmoja katika watu anatuhadithia, na Sheikh Nabil Al-Iwad akielezea historia hii asema, razaqani Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala aliniruzuku mimi bitiflin, mtoto, baada sanawatin min zawaji, baada ya miaka mingi katika ndoa yangu. Lakini tifl, lakini mtoto yule kana maridan, alikuwa ni mgonjwa sana, na mtoto yule alipata miezi 2 tu katika kuzaliwa kwake, tayari maradhi, mtoto haeleweki, mtoto hajulikani afya yake. Daktari akahitajika kumwambia mzazi kuwa mtoto wenu kupona kwake na wala hatuna uhakika wa kupona, lazima ifanyike amaliyatun jirahia, operation lazima ipite, mtoto ni wa miezi 2. Na akasema la, na kama itapita operation hiyo pengine asipite siku 2 atafariki mtoto huyo. Kwa hivyo yaqul, asema huyu mwenye kuhadithia, amantu billah, nikamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawakkaltu alayhi, nikamtegemea yeye. Mtoto yule akakaa pale na akawa chini ya uangalizi wa daktari, akawa amefanyiwa operation ile na Allah subhanahu wa ta'ala akaepusha, hakupatwa na mauti, akawa salama. Qalu, mara wanapita katika sehemu za zile vyumba vya hospitalini, wanaona katika mtoto miongoni mwa watoto hakuna ambaye anamzuru, ni mtoto yuko mwenyewe, hakuna anayesimama. Wakauliza madaktari, baba huyu anasema nikawaulizia madaktari, saaltu almumarridat, wauguzi wakanambia, hadha tifl, mtoto huyu la aba lahu, hana baba, mata abuhu, amefariki baba yake, wa matat ummuhu, na amefariki mama yake, wala ahadan min usratihi inda, na hakuna yeyote katika familia yake anaweza kumwangalia. Mke wake yule mtu anayetuhadithia akasema kwamba kumshauri mume wake, waonaje tukamlea mtoto huyu kwa kuwa mwanetu huyu ni mgonjwa na huyu tufanya ibada ya kumlea mtoto kwa kuwa ni yatima, hakuna atakayemwangalia. Basi wakamchukua na kumpeleka kwao, mtoto akabaki chini ya uangalizi wa daktari hospitalini. Wa marratil ayyam, na masiku yakapita mengi. Yaqulu, asema bibarakati hadha alyatim, kwa baraka za mtoto huyu yatima, najja Allahu walidayya, Allah subhanahu wa ta'ala akamkinga mtoto wangu. Yaqulu hadha ar-rajul, atisimulia, wa huwa yabki, akiwa analia akisema, undhuru ila waladayya, tayari wamekuwa wakubwa watoto wale, anasema waangalieni watoto wangu, undhuru ila waladayya, waangalieni watoto zangu, innahuma akhawani, hakika hawa ni wakaka wawili, ni ndugu wawili, yalabani, wanacheza pamoja. Najja Allahu waladi, Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru mtoto wangu, washafahu, na akampa shifa, bibarakati hadha alyatim, kwa baraka ya mtoto huyu yatim. Khairu baitin lilmuslimin, nyumba bora ya Muislamu, nyumba bora katika nyumba za Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, ni nyumba ambayo yuko ndani yake yatima na anafanywa wema katika nyumba ile. Qala Allahu azza wa jalla, Allah asema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na chochote, na wazazi wawili wafanyieni wema, na wale jamaa zenu wa karibu, na mayatima msiwasahau, na masikini kadhalik. Alyatimu min albashar, yatima katika wanadamu, man mata abuhu fi sighari sinni, ni yule aliondokewa na mzazi wake wa kiume akiwa katika umri mdogo. Waliyatimu fil hayawan, na yatima katika wanyama, man matat ummuhu wa huwa saghir, ni yule aliondokewa na mama yake akiwa ni mdogo. Waliyatimu min at-tayr, na yatima katika ndege warukao, man faqada abahu wa umma, ni yule aliyopoteza mama yake na baba yake. Qala al-ulama, wasema wanazuoni kutambia, idha baka al-yatimu, atakapolia mtoto yatima katika ardhi hii, qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala husema liauliyaih, kuambia malaika zake, man aghdaba al-yatim, ni nani aliyomkasirisha yatima, alladhi ghayyartu abahu fi turab, ambaye nimemlaza baba yake katika udongo, ushhidukum, na kushuhudieni, anna man ardha al-yatim, yoyote Yatima wa askatahu, na akamnyamazisha kutokamana na kilio chake, raditu an, nimemridhia yeye, wa ghafartu lah, na nimemsamehe katika makosa yake. Qala Rasulullah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwisho nikimalizia maongezi yangu, ana awwalu man yaftahu baba aljanna, mimi wa mwanzo nitakayefungua mlango peponi. Fa ara mra'atan, nitamuona mwanamke akinikimbilia, tubadiruni ay tusabiquni, atafungua mlango wa pepo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia, atasema nitamuona ghafla mwanamama anataka kunikimbilia aingie mwanzo peponi. Fa aqulu laha, nitamwambia siku ya kiyama, man anti, nani wewe? Fataqul, aseme ana mra'atun, mimi ni yule mwanamke, qa'adtu ala aitami li, niliyosimama kuwalea watoto yatima katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala tupe kheri za dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala uishe nyoyo zetu. Nimeambiwa nitengeneze tu njia na kukazia katika yale ambayo yalikuwa yazungumzwe katika mada. Barakallahu fikum, falyatafaddal Sheikh mashkura mahjura. Sheikh Shafi ni katika masheikh wakubwa, na nikamuomba binafsi kwamba naomba nisizungumze baada yako, wallahi ni katika suul adab, naomba niongee mwanzo kisha wazungumze, mzungumze nyinyi masheikh. Wallahi Sheikh Shafi ni katika watu wenye juhudi kubwa katika ardhi hii, ni katika wale ambao wamekuwa na dawa ya kuwalingania ndugu zetu ambao sio katika imani ya Kiislamu na kuwaita na kupitia kwao, alhamdulillah wal minna, na tunaheshimu kazi wanayofanya wao. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia katika kitengo hiki na wengine akawajalia katika kitengo kile, na wanakwenda vizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala wabariki katika umri wao na juhudi zao wanazozifanya. Inshallah Sheikh Shafi, mimi siwe mzungumzaji sana kwa hayo, na mnisamehe kama nimerefusha inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.